Wangekuwa na akili timamu wangesusia ligi tangu ligi inaanza, kwa sababu mdhamini mmoja haiwezekani adhamini vilabu zaidi ya 7. Umeelewa bwana? Mbona hawakususia? Umeelewa bwana? Na swala la Simba kupendelewa ni wao wanaongea. Simba ni timu kubwa. Wewe huwezi ukacheza mafolo yako ajabu ajabu unasababisha penati. Watu wakipoa penati tayari unaanza kupiga kelele. Umeelewa bwana? Na huwezi vile vile ukapoa penati ya kirahisi rahisi tu. Umeelewa? Wanadai mechi ya juzi kulikuwa na penati 2, lakini Simba mbona amenyimwa penati? Umeelewa? Kama swala la kususia ligi wangesusia mechi ya kwanza Simba alivyocheza na Yanga. Simba walinyimwa penati 3 za Kibu Denis. Zote amesababisha nini? Wamesababisha Yanga. Penati ya kwanza Kibu alisababishiwa na nani? Alisababishiwa na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Penati ya pili Mudathir Yahya na Shadrack Boka. Penati ya tatu Baka anamsababishia Kibu Denis. Mbona sisi hatukulalamika na wala wao hawakulalamika wakasema watasusia ligi? Waache maneno maneno yao, bado sio kususia ligi tu, mwakani mechi 6 wanaweza wakaacha kucheza na ligi yenyewe.
Unawazungumziaje waamuzi wa ligi kuu?
Waamuzi kisema kweli wana makosa madogo madogo ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu yapo, na hii ndio inaleta changamoto katika ligi yetu na ileti ubora katika nini, katika ligi yetu. Lakini kikubwa tuwavumilie kama sisi tulivyovumilia misimu mitatu, nao wavumilie. Zishatolewa penalti nje ya box bwana. Mechi ya Geita na Yanga Bernard Morrison nje ya 20. Lakini inafunikwa penalti. Mbona sisi tulinyamaza kimya? Watulie tu, tuliwaambia huu ni ubaya ubwela. Sasa mwakani ubaya ubwela namba 2 ukiingia. Yaani hii ni season 1. Ubaya ubwela season 2 ndio itakuwa hatari. Watu watasusia ligi na wataacha kucheza ligi yenyewe, watahama. Hii inaeleweka, iko wazi kabisa. Singida anapokutana na timu ya upande wa pili huwa mara nyingi hata wachezaji wake wale maili huwa anawaficha. Fullback namba 2 huwa anacheza namba 6, fullback namba 6 huwa anachezaga namba 2, sentafu anacheza namba 8, na wachezaji wengine wale wanaocheza katika kikosi cha kwanza waone wakicheza nao, lakini wakija na Simba ndio wasi. Umeona mechi ya juzi na Simba, mchezaji wa kigeni aliyecheza alikuwa ni mmoja tu, alafu baadaye ndo akaja akaingia Kennedy Juma. Waliobakia wote walikuwa ni professional player. Lengo lao walikuwa wametumwa ili waweze kuistopisha Simba, kwa sababu mtani hataki kuja mpaka sisi tudondoshe point, na Mungu amemlani point hatudondoshi sisi. Tunafanya nini? Tunamsubiria yeye. Kwa hiyo tunamhitaji yeye, sio anatuma hivi vitoto vidogo vidogo, aje yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio anatuma wanawe. Kwa hiyo sisi tunamhitaji yeye. Kwa mechi ilikuwa ngumu kutokana na Simba imetoka kwenye fatiki kubwa, imetoka kwenye mechi 4 zile za back to back vipolo, tunatoka hapo tunaenda kucheza finali sawa, home and away, alafu tunakutana na Singida baada ya siku 2. Lakini mwisho wa siku tumepata pointi 3 zilizokuwa muhimu ambazo zimesababishwa na nani? Na Mukwala. Kwa hiyo moja kwa moja tunamhitaji Yanga aje yeye, asitume watu, aje yeye. Kwa hiyo hata huyu Singida ina maana ametumwa, sawa, aje atutoe sisi ili aupate ubingwa kirahisi. Lakini fainali kama ametukimbia kwenye ligi anasema achezi ng'o. Sasa tuone na FA atasema achezi ng'o. Na kila wanavyozidi kuchelewa vyuma vinazidi kupata moto. Tayari sasa hivi walikuwa wanamkimbia Mpanzu, sasa hivi ameongezeka chuma kingine kinaitwa Joshua Mutale, amefufuka kutoka makaburini. Chuma kinafanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo wajiandae vya kutosha, tuna kazi nao mwaka huu.